There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Tunaye Charles, tunaye Charles, amtamweza. Tunaye Charles, tunaye Charles, amtamweza. Uchawi wenu umeshindwa, uchawi wenu umeshindwa kabisa. Hello my good people, mumeshindaje? Mimi niko salama despite homa hapa na pale, but I thank God I'm good. Kama umeangalia umeona the going is not good. The ground is not stable. But I believe on one thing and I know it will be. Kama umeangalia umeona vizuri, Charles ameitwa kwa njia ya kichawi. Charles ameitwa kwa njia ya kichawi na ameenda mpaka kwa ile mchawi hivi, mpaka anaongea, ninamwangalia hivi, ninaona ni yeye Charles. But I want to tell you the truth here. Kuna kitu ambacho nimekiona ambayo sijui kama wewe uliona kitu kama hiyo. Unajua, kitu ya kwanza unafaa kujua, Charles alipojiondoa kwa ile kikundi, alijiondoa akiwa na nafsi yake yote ikiwa imeamua kutoka kwa ile utumwa ambayo alikuwa anafanya akimtumikia Mavingumu. Alikuwa ameamua totally hataki kuwa associated na Mavingumu na Bravo anymore. Ametoka. But ukumbuke yeye mwenyewe pia aliwahi kulishwa hiyo kiapo ya kukaa kule. Aliwahi kulishwa hiyo kiapo. That is why it was very easier kwa wao kumuita, kumsummon kwa njia ya kichawi na yeye akatokea. But there is one thing ambayo sisi tunastahili kuwa furaha nayo. Isitusumbue, let it not worry us, because I know everything is going to be possible. Kila kitu inaenda kuwa sawa, inaenda kuwa salama. And my people, kumbuka Bravo amekuwa ameraumiwa vikali kwa sababu kile kitu ambacho alikifanya hakufanya kitu mzuri, hata kimewa confuse wale wachawi, kimeleta fedhea kwa wachawi to a point Charles anaweza akaingia kwa territory yao akafanya chochote kile na Mavingumu asijue nini kinachoendelea, kwa sababu walikuwa wamemtrust Charles, walikuwa wamejua Charles ni mmoja wao. That is why wamekasirikia Bravo mpaka unaona wanataka kumtandika, wamemfanya kichawi, wamemtengeneza mambo mingi mpaka wamekuja kumletea Charles wa kichawi. Lakini kuna kitu ambayo niliiona mahali hapa. Unajua sometimes hawa wachawi si watu wa kuaminika. Don't trust wachawi, don't trust waganga, watakuangusha. I'm telling you, if you trust waganga, at the end you must fail. You must fail. Mimi hapa ninaona Bravo akienda kumalizwa. Sijui mbona nimeona hivyo. Bravo kuna uwezekano akamalizwa na Bravo na Charles. Manake kinguvu hivi ya mkono Charles anajiamini sana. And I believe Charles hawezi Bravo hawezi mfika Charles hata kidogo. Hata kidogo hawezi. Charles yuko na nguvu. Unless wamroge Charles. But kama ni nguvu ya mkono hivi, mundu kumundu. Uongo. Uongo. I'm telling you, uongo.
Charles atapiga huyo Bravo mpaka Bravo atakuja na majina yake halisi. Tutamjua majina yake halisi tena matatu. Anaitwa wachana na Bravo. Ako na majina yake matatu. Tutayajua. Manake ukisikiliza hao waganga vile wameongea hapo, yaani ni kama wanataka kulipiza kile kitu ambacho Bravo aliwafanyia. Maana Bravo aliwadanganya, Charles amekuja kwao akamwapisha sijui nini, lakini Bravo katika akili zake alikuwa anajua anataka kumtumia Charles ili apate Senior Dave. So akawa anatafuta Senior Dave katika njia ambazo si sawa sawa, katika njia ambayo ni ya kupita pita tu hivi, it's not a straight way. Kama ilikuwa ni ya kichawi, ingekuwa ni ya kichawi kweli straight vile walikuwa wanataka. Lakini sasa yeye akaenda kutumia njia za mkato kumpata Senior Dave akiwa anatumia Charles. Hapo ndio waganga wamekasirika, wachawi wamekasirika mpaka wamemwambia watampa adhabu. Sasa hiyo adhabu, mimi kile ninaona huyu Charles ambaye wamemletea hapa, huyu Charles atapiga Bravo mpaka mshangae. Vita itashuka hapa, vita inaenda kushuka, na Bravo hatakipata cha mtema kuni. Because ulisikia mpaka wamesema, oh, wakiangushana tuwachukulie hili jiwe waangushane hapa. Hey. Hilo ni jiwe ama ni kaburi la kushikwa mtu? Na mwenye anaweza akashikwa hapo ni Bravo, sio Charles. Hii mambo inaenda kuisha. Hii mambo inaenda kufika to one end. Manake ile kitu hawa wachawi wanakifanya, kama ulisikia venye wameongea, hey, sisi tusapata pesa, tusapata pesa, twende, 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 twende. Pora tusapata pesa, pora tusapata pesa. 300,000 imeenda. Bravo akitafuta tungufu. Bravo akitafuta vile anaweza akapigana na Senior Dave in a proper way. Lakini mizigo yote na zile vitu zenye alifanya atalipia. Anaenda kubeba mizigo yote. My good people, tuendelee kuombea this mission. Manake the going is not good. Ukiangalia vile mambo yanafanyika, it's not in a normal way. Hao watu wanatumia nguvu za kichawi, za kiganga kali sana kutekeleza mambo yao. But I know at the end watalia wenyewe. Wanaenda kulia na si kitambo, just soon they are going to cry. Wataenda kulia na watalia, sio kitambo. I know that. Manake Charles mwenyewe hakuwa amefunganishwa na wao kabisa. Charles knew what he was doing. So they are somewhere celebrating that wanaenda kushinda hizi vita. Wacha tu. Bora mko hapa mnaangalia. I know Charles will not disappoint us. Because Charles alikoenda kule, yeye alienda akiwa in a mission. Bravo akaamua kumtumia Charles kutimiza malengo yake na kufanya vitu zake. But at the end, Charles amegain some powers kutoka kwao. Na hivi ndivyo Charles anaenda kumaliza hawa watu. My good people, let's continue praying for the mission. Kama vile kunavyoenda, Mungu awabariki. Hope things are not going to be bad. They are going to be good. Tuendelee tu kuwaombea because sisi tunaamini kwa Mungu, tunaamini mavingumu ataisha. Let's meet on my next video.